Guys, nilikuwa natembea tembea tu hapa hivi kwa mneti, nikaona news. Juu siku hizi na to watch news. Murkomen first of all alinibo jana hadi sina hiyo mood ya kuwatch news. So hapa hivi niko kwa njia, by the way, nilikuwa natembea tu kuingia pale internet kidogo hivi kuangalia news, nikashtukia tu nimeona Ruto amesema if he must go, Gen Z to tell him how to go, how you want him to go. So Ruto, let me explain to you how we want you to go. Because we are tired of you, we don't want you from that office. We no longer need you as our president. We humbly request you. Since you have asked us to tell you how we want you to go. This is how me I want you to go. I want you to first of all pack your belongings from that office. Leave. Leave from that office. Resign. Tell Kenyans that you've gone. You no longer want to be the president due to pressure from Gen Zs and these murders. Many people have died in your presidency with your government. We no longer need you as our president. Please. So kama uko serious and you wanted to go, let it be a surprise by tomorrow. Pack your belongings and go, please. We don't want you. We are tired of you. Tumechoka kuuliwa and you promised us that hatutakuwa na hizi mambo na kuuliwa each and every times. In your government, before hatujamaliza hii, I think this is your third year ama second. Wengi washakufa sana. Me personally, I'm tired of you. Nimechoka. You promised us a lot, but you've delivered nothing. Kama si hizi affordable houses. What else? Na hii nini? Maybe ushafanya in a scale of 1 to 10, ushafanya 2%. So hatuwezi ngoja 2% hata ni mingi, hujafanya 2%, maybe it's 1%. So please Ruto, just go. Kama hiyo ndio ulikuwa unataka, me I'm telling you tomorrow morning, just pack your belongings and leave that office. Go, enda hata na huyo deputy pia. Si fair. Tumechoka. Tumechoka sana. Tumechoka. Sijui naweza kuelezea aje hadi uelewe. Mi personally mimi nimechoka bro. Just go. Kama ni kwenda, you go. Hatuna kazi Kenya. A lot is happening. Uangalii, uko tu hapo tu. Ma-CS wako wanaongea vibaya, uko tu hapo tu umenyamaza. I heard Murkomen jana akisema ati government haiwezi controliwa na court. Ya kumaanisha government is above the law.